Basi palipokucha asubuhi wakaanza sasa kuulizana,
之后和妈妈好好聊。
unaenda kumalizana na mama yako au? Mtoto wa kike anadeka, akamwambia usijali, mimi nitakusapoti.
支持你的。嗯，
Mtoto wa kike sawa.
走。
Haya, tuondoke. Sasa angalia, kanarudi nyumbani mapema asubuhi, kanakuta mama yake ndo anafanya mambo ya kuuzauza nyumba, kanamalizia.
静儿跑到哪里去了？
Ulikuwa wapi jana usiku?
姐，
Kwa nini ulikuwa upokee simu zangu? Mama, hawa ni wakina nani?
他们对咱家房子，
Ni nani amewaita hapa? Hawa ndio watu ambao wamekuja kukagua nyumba ili tukubaliane bei.
房子我不允许。
Nimesema hii nyumba ni ya baba yangu, mimi sitaki iuzwe.
你这个小姑娘，
Sasa wewe kumbe ni mkorofi namna hiyo. Wewe mtoto mbona una adabu?
爸的房子，
Hii ni nyumba ya mama yako pia.
合法的
Sisi tunatoka mbali huko, tumekuja kukagua nyumba hapa. Hebu kuwa na adabu bwana. Basi wakaanza kuendelea kukagua kagua nyumba pale. Kidogo kijana naye akaja. Sasa inathibitisha walikuwa wote. Akamwambia vipi, uko poa?
这套房子估了多少？
Ehe, jamani, hebu niulizeni kidogo, gharama yake ni shilingi ngapi? Wakatajiwa yuan milioni 1.
听说
Nimesikia anti kwamba ni kiasi gani.
出现了
Na nimesikia kwamba kampuni yenu ilikuwa haifanyi vizuri, ndio maana unahitaji pesa.
这位同学
Ndio, lakini sasa kwanza kwa nini unauliza kuhusiana na hayo?
干什么呀？
说你啊。
Wewe Yuna. Basi alimvuta kando akamweka chini pale.
这是什么情况？
Wenyewe walikuwa wanaongea mambo yao pale. Yule alikuja kukagua akawa ameshamaliza kazi yake. Kijana akaja tena akamwambia auntie, unajua hii nyumba Xu Jingshu hataki iuzwe.
失去这个房子，你能
Hataki mwende mkaishi pengine.
我能把
Nafikiri labda basi ikiwa ndio hivyo mmeamua, labda mimi nitoe mawazo.
我是楚攸宁，你们可能听过楚氏集团吧？
Mimi naitwa Chu Yuna. Nafikiri mmewahi kusikia kuhusu Chu Group.
那是我爸的公司，
Baba yangu anaimiliki hiyo.
问 题就一定能解决。
Mimi nitawapatia hizo fedha.
楚氏集团。
Mbona hiyo ni kampuni ya wazazi wetu? Sasa kidogo kijana akashangaa. Mama akamuuliza kwa nini unafanya hivi?
不用管就好了。
Anti, wala usijali. Wewe niamini mimi.
不好意思，麻烦你们先回去吧。
Samahani jamani, lakini nilikuwa nawaomba ikiwezekana muondoke. Baada basi ya kusikia vile waliondoka zao,
静叔，
na mama akabaki pale na mwanae. I say, kama si huyu jamaa inawezekana nyumba ingekuwa imeshauzwa.
麻烦您能不能给金叔一点时
Hata wewe nafikiri hebu muache kidogo, hali alionayo sasa hivi si nzuri, anahitaji kutulia.
间，我消息。
Mimi nitazungumza na wewe baadaye. Ni kijana mdogo lakini akili ziko nyingi sana kichwani. Yaani hata mama pia anashindwa kusoma mazingira namna ambavyo mtoto wake anajisikia. Mtu mwingine kabisa ndio ameweza kufanya hayo yote. Basi akamwambia hebu wala usijali,
行吗？让你失去你珍视的一切，
hakuna lolote baya litatokea.
朋友。
Ukumbuke kwamba huko peke yako, mimi niko pia. Basi anamhurumia sana. Kenyewe kalikuwa kanalia, hakataki kabisa nyumba hii iuzwe kwa sababu hapa ndo penye kumbukumbu za familia yake pia, baba yake na kila mtu. Akamwambia basi haina shida, nimekuelewa.
好，
Basi sawa. Tazama, akamwambia tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja. Alimtia moyo. Basi tukiwa tunaendelea mtazamaji, hakikisha una comment, una like, una share. Mambo mazuri namna hiyo. Sasa kidogo kidogo naona kama tena anakwenda namna hiyo. Kumbe wanagusana vichwa. Nyie ningewasemea kwa mwalimu. Sasa ndio hivyo wanapendana kwelikweli. Zamani ulikuwa uruhusiwi kwenda tu kwenye nyumba kasichana kanakopatikana. Kienyeji kienyeji. Sasa na kienyeji ndo kamerudi nyumbani asubuhi.
爸，
Baba.
借我100万，
什么？
Nahitaji milioni 1 ni azime.
一开口你要干嘛？
Milioni 1? Kwa nini unataka milioni 1 ya nini? Akasema ina maana wewe huoni kama ni muhimu nikikuomba kitu?
还给你了。
Si nimekuahidi kwamba nitakulipa?
你别在这说大话。
Mimi sihitaji promise ambazo haziwezi kutimizika. Una uhakika gani utanilipa?
是啊，
Babake akamwambia sawa.
是不算什么，
Sio issue, nitakupa. Matajiri jamani.
是我儿子，
Mimi nitakupa chochote unachotaka, ila iniingia akilini.
我起码得知道你要
Nahitaji pia kujua sasa kwamba hii pesa unaenda kufanyia nini? Akamwambia ninataka kuzuia nyumba ya rafiki yangu kuuzwa.
是徐静书对吧？
Unamaanisha wewe Xu Jingshu sio?
你怎么知道？
Wewe umejuaje?
是。
Akamwambia sasa, kuna kitu chochote ambacho mimi sikijui hapa mjini? Basi aliposimama namna hiyo akamwambia sikiliza mwanangu.
你还是太嫩了，
Wewe bado ni mdogo sana.
这根本就不是什么
Milioni 1 haiwezi kufanya chochote kile kufanyika.
生意上出现了些问
Wao biashara yao sasa hivi haifanyi vizuri, wanahitaji fedha.
周转。你呢，帮他保住老家，
Na pia suluhisho la kila kitu
并不只是拿出钱，
ni kuinunua ile nyumba.
而是要帮助他的生意上的问题。
Sasa nisikiliza nikwambie. Hii ilikuwa ni nyumba ya baba yake na sasa amefikia hatua anataka kuiuza.
将会卖房子，你懂不懂？
Hii nyumba lazima iuzwe tu.
明白。
Akasema sawa.
爸爸，你能怎么帮我？
Sasa baba, hebu nieleze kivipi?
我
Akasema mimi sitokupa hiyo pesa.
更不会让你帮他们还生意人做亏本的买卖。
Sitakupa hiyo pesa. Mimi ni mfanyabiashara. Siwezi kuwekeza fedha yangu mahali ambapo sijui kama itarudi.
他们厂子拿些
Nahitaji kununua share. Hiyo pesa ingenunua baadhi ya vipande vya hisa katika makampuni. Mimi nakupa masharti haya.
什么 条件？
Kitu gani unasema baba?
接受我的安排，
Kama unataka twende Marekani, twende Marekani, kubaliana na mimi baada ya wewe kufanya mitihani
高考
那你要说这，
yako. Nilijua tu baba utakuja kuongea hicho kitu. Ah, utaki eh? Babake akamwambia hataki. Babake kijana anamwambia hataki. Akamwambia sikiliza nikuambie.
不准
Sio kwamba ukienda kule hutarudi.
在那工作3
Na zaidi ya yote ni miaka 3 tu. Lakini baba mimi sitaki kwenda huko.
我可以出国留学。
Nimeshakataa kwenda kusoma Ulaya. Kwa nini unafanya hivyo? Wewe lengo lako hutaki nirudi tena huku.
我呀，
Wewe mbona nimeshakuahidi sana.
讨价还价的余地。
Sasa utawezaje kusoma katika chuo gani hapa kizuri kinachofanana na hadhi yetu?
你再读几年书就
Hebu basi inabidi jitahidi uwe angalau umekomaa kiakili. Yako mengi unayopaswa kujifunza.
选择怎么样的生活，
Hapa basi utajifunza, hebu jifunze kufanya maamuzi yako binafsi.
在干涉你
Na kukumbusha hilo.
的 人生。
Ni maisha yako haya.
爸，
Una nini cha kuniambia kingine?
你长大了，
Baba, lakini mimi nimeshakuwa, nataka kujiamulia mambo yangu pia.
愿意相信我。
你自以为你长大了，但实际上呢，
Basi akamwambia sijui nini kinachokufanya mpaka mara kwa mara unabishana na mimi baba yako.
威力的一时冲
Ifikie mahala basi ujifunze kwamba sasa tulipofika unapaswa kunisikiliza.
也是过来，
Mimi pia nimekuwa kama wewe, yani huko unakopitia mimi nishawahi kupapitia.
一切都是为了
Ukiona nafanya hivi kwa ajili yako wewe,
我 说的做。
ni kwamba unapaswa kunisikiliza ili usije ukaja kujutia baadaye.
但是，好不好？
Mimi sijutii chochote baba. Basi kama inawezekana niache tu.
我的条件就摆在，
Hivi ni kitu gani unataka kingine?
但是你
Au unataka mpaka nikulipe? Mbona unanisumbua namna hiyo?
选择，
Kama nilivyosema baba. Baba yake akamwambia sikia, fanya kama unataka kufanya, kama hutaki acha.
我说了，我
Nilishakwambia sitaki.
宁宁，
We Ning Ning. Baba yake anamuitaga Ning Ning.
我再告诉你一件事，
Alafu jambo jingine,
其实你妈妈她，
mama yako amekuaga yuko kwa Marekani kipindi chote hiki.
我曾经答应过她，
Na mimi na yeye tulikuwa na makubaliano fulani
就把你还给她。
kwamba utaenda kuishi naye.
这也是我为什么
Ndio maana mimi nasisitiza sana wewe kwenda huko. Kijana akatoa macho kwelikweli. Sasa naona hii imekuwaje tena, kumbe tena anatajua na mama yangu tena. Sasa unajua mtoto ukimtajia mama yake, yani hapo ndo unakuwa umemchanganya kabisa. Kitu nimependa kuhusiana na hizi series ambazo zinahusiana na hii tamthilia ni kama vile nafikiri hapa tumeona sini mbili. Sini mbili tu. Sini ya kwanza ni wakati Xi Jingshu akiwa ametoka asubuhi pamekucha, wako pamoja baada ya kuamka pale wakarudi nyumbani kwa kina Xi Jingshu akakuta nyumba, I mean sini ya kwanza ni hiyo.
不然呢？你不，那我
Sini ya pili walipofika wakakuta nyumba ndio inatathminiwa kuuzwa.
要老家
Sini ya tatu ni wakati Xi Jingshu akiwa pamoja na huyu Ning Ning wanatulizana kufutana machozi.
怎么办？
Sini ya nne ambayo ndo ndefu ndefu kidogo, ndio hiyo tumeiona wakiwa mtu na baba yake wameketi hapo wakizungumza na kuvutana vutana pale kwamba hataki kwenda Marekani, hataki kwenda kusoma chuo kikuu huko na mambo kama hayo. Kwa hiyo ina maana kwenye kila dakika 11 huyu Mchina ametengeneza sini nne tu, na Ziko very effective. Kuna vitu vitamu ndani yake, imejitosheleza. Hii maana yangu nini? Ni kwamba wewe ambaye pia unapenda fani ya filamu, una uwezo wa kujifunza hapo kwamba ukiwa unaanza kitu huhitaji hata sana kuinvest na kutumia gharama nyingi. Hii ni short budget film, maana yake ni kwamba una uwezo wa kutumia gharama kidogo ukafanya kitu kizuri. Umeona eh? Kwa sababu hata sisi tuna enjoy, si ndio jamani? Nafikiri umejifunza kitu hapo. Andika komenti yako, tutakutana kwenye episode inayofuata.